Mahakama ya Ardhi na Mazingira Mombasa inaongozwa na Jaji Stephen Kibunja imewaongoza majaji wengine wa mazingira na wale wa mahakama ya Mombasa katika maandamano ya amani ya kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na ardhi na kuelimisha wakazi njia badala ya kusuluhisha kesi zinazochukua muda mahakamani kwa upesi na haraka kwa pande zote mbili kuelewana.
Ya mediation. Hata kama kesi imeletwa na mlikuwa mmekosana jana, sio lazima iendelee ikae miaka. Kama iko na nafasi ya kuongea, muelewane na huyo jirani mwenye mlikuwa mmeletana kotini naye, towajulisha tafadhali. Fuata hiyo njia, mkielewana kujeni kotini mtujulishe. Hata kama uko na wakili, ambia wakili wako na hata kataa.
Crime.
Haja tu ni pesa ya wakili utamulipa, lakini kesi yenu mumemaliza haraka. Badala ya miaka 2-3 kotini, siku 2-3 mumemaliza.
Sherehe hiyo iliyoanza na upanzi wa miti kama njia moja ya kutunza mazingira itaendelea kila mwaka na kufanyika katika maeneo mbalimbali.
Tumepanda miti zaidi ya 200 na hii ni kitu tutakuwa tukiendelea kwa sababu lazima tuhifadhi mazingara. Hii sio sherehe ya siku moja, itakuwa sherehe itakuwa ikiendelea kila mwaka. Katika nchi hii saa hizi tuko na mahakama 40 ya mazingara na ardhi katika kila kaunti, na pia tuko na hakimu ama majaji 51 ambayo wameteuliwa ili kwa minajili ya kuzingatia mambo ya mazingara na ardhi. Hiyo ni kumaanisha kwamba serikali imeona kuna umuhimu ya kuweza watu kufahamishwa, kuelimishwa, na haya mambo yote yako katika katiba.
Zoezi hilo ambalo hufanyika kote nchini limewapea wakazi fursa ya kujifunza mengi, haswa shughuli za mahakama na upatikanaji wa haki. Mafunzo hayo yataendelea.
Leo tumeelimisha wananchi kuhusu njia mbadala ya kutatua matatizo. Njia hiyo ni rahisi, yachukua siku 60 pekee, na watu hata wakitoka kotini wakiwa wamezozana wanakuwa marafiki kwa kuwa wametumia njia hiyo ya rahisi. Kesi za mashamba ni nyingi sana za mazingira na huwa zinachukua muda mrefu sana kotini, lakini tukisisitiza na sote tukienda mwondo huo wa kesi ya mediation, court annexed mediation, nafikiri tutaweza kutatua hizi kesi kwa haraka sana.
Jaji Lucas Naikai amewarai wananchi kufika mahakamani ili kupata haki zao bila kuogopa yoyote. Hata hivyo, mahakama hiyo imepiga marufuku matumizi ya plastiki.
Na pia tunataka kueleza wananchi ya kwamba kuna kitu kinaitwa access to justice, yani wananchi waweze kufika mahakamani. Hii mahakama si ya bwanyenye. Watu wanasema mahakama ni ya bwanyenye, ni ya wanyonge wanatoroka. Tunataka kuambia kwamba mahakama ni ya umma na mahakama ni ya kila mtu, ili awaje apate kikapu chake cha haki. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi, tafadhalini msiogope kuja mahakamani. Kama matumizi ya plastiki, hii mahakama imepiga marufuku matumizi ya plastiki.
Nikiripotia runinga ya Shifaa kutoka mahakama ya Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau.